Karibu tena wapenzi watazamaji kwenye mwendelezo wa mazungumzo yetu kutoka kwa kituo chako pendwa cha Kenyan Media. Jina langu nafahamika kama Mr. Eagle 8 na haya ndiyo ambayo yameweza kujiri. Mtazamaji wangu, kama wewe ni mfuatilizi wa siasa, I think umeweza kugundua kwamba mahala ambapo William Ruto yupo na Rigathi Gachagua hakosekani. Kama wewe ni mfuatilizi wa mambo ya hapa nchini, kulingana na katiba ya Kenya inamhitaji deputy president mahala ambapo president yuko akuwepo. But in politics nothing happens without a reason. Mnamo siku ya Jumatatu tarehe 4 mwezi wa 3 mwaka 2024, Rigathi Gachagua was nowhere to be seen in State House. Siku ya Jumatatu William Ruto alikuwa State House na akina Musalia Mudavadi, Moses Wetangula pamoja na Senate Speaker, kipindi ambapo walikuwa wanatia signature ili kuweza kutuma pesa kuelekea kwa kaunti za hapa nchini kuweza kufanya maendeleo. Na kama wewe ni mfuatilizi wa siasa za hapa nchini, umeweza kugundua kwamba kama kuna kitu kimoja ambacho Rigathi Gachagua amejaribu kuonyesha kuelekea kwa Wakenya kuhusiana na serikali yao ya Kenya Kwanza ni uaminifu wao ama uaminifu wake, loyalty kuelekea kwa serikali ya Kenya Kwanza. Mnamo siku ya Jumatatu tarehe 4 mwezi wa 3 mwaka 2024, Rigathi Gachagua was nowhere to be seen. Ili tuweze kupata yale ambayo yaliweza kujiri State House, William Ruto aliweza kupost kwenye mtandao wake wa kijamii wa Facebook wakielezea kwamba we will continue to mobilize resources and support to the smooth operations of the county governments. Today we have made available 46 billion that will facilitate our developed units to discharge their mandate. At State House Kenya, Nairobi assented the county government additional allocations bill, National Assembly Bill number 23 of 2023. We salute the governors who are continuously expanding their own resource revenues to support the delivery of services to the people. Alafu mtazamaji wangu, cha kushangaza ni kile Rigathi Gachagua jinsi ambavyo unaona hapo was nowhere to be seen, because hii ni hafla ambayo ilikuwa inahitaji Gachagua akuwepo. Unanielewa? Je, ni kipi ambacho kinajiri katika hizo picha, mtazamaji wangu? William Ruto katikati, mkono wa kulia tuko na Chief of Staff upande wa State House alikuwa pale, tuko na National Assembly Speaker Moses Wetangula, tuko na Senate Speaker, tuko na Kimani Ichung'wah, tuko na Aaron Cheruiyot, alafu wengine kama vile Ndindi Nyoro pamoja na wengine walikuwa. Musalia Mudavadi alikuwa, Anne Waiguru alikuwa pamoja na magavana wengine. Just imagine, hii ni function ambayo Rigathi Gachagua hangekosa. Kipindi ambapo hii hafla ilikuwa inaendelea upande wa State House, Rigathi Gachagua was somewhere in Laikipia, ambapo mtazamaji wangu, kulingana na mtu kama yeye Rigathi Gachagua mwenye kuna usafiri angefika State House, because upande wa State House ile hafla ambayo ilikuwa inaendelea pale haikuweza kuchukua muda mwingi. It took almost 30 minutes imeisha. Alafu angetoka na ndege yake hii ambayo anatembea nayo nyeupe aweza kufika Laikipia. And that's why I'm saying nothing happens without a reason. Akiwa upande wa Laikipia, mahala ambapo walikuwa na wabunge ambao waliweza kumsindikiza, tuliweza kusikia wale wabunge wakitoa honyo kali kuelekea kwake William Samoei Arap Ruto, wakimwambia kwamba hatutaki tabia ambayo umeanza kufanya kazi na Mheshimiwa Raila Amolo Odinga. Tunahisi kwamba hivi karibuni mnaweza mkasaliti Gachagua ambaye ni deputy president. Na ukiweza kuangalia hapo, mtu ambaye anampigia Raila Amolo Odinga kampeni aweze kuchukua kiti cha African Union, mtu ambaye anaitwa Musalia Mudavadi. Alikuwa Musalia Mudavadi, yeye ndiye amekuwa akipiga kampeni aweze kuhakikisha kwamba Raila Odinga anachukua ule wadhifa. Sasa kama Musalia Mudavadi alikuwa, how comes deputy president anakosekana hapa? And that's why I'm saying that there is something fishy ambayo inaendelea. Soon and very soon RIGATHI GACHAGUA will explode, atapasuka na William Ruto atashangaa mambo ambayo yatatokea. Kumbuka kwamba tangia William Ruto walipoweza kupatana na Uhuru Kenyatta, yani na Raila Odinga kuniradhi, Gachagua hajawahi jitokeza kuweza kuzungumza chochote kuhusiana na kuendorse Raila Odinga aende kugombea kiti cha African Union. Amekimya. But my question is this: if Uhuru Kenyatta mwenye walikuwa wanavaa mashati ambayo yanafanana na William Ruto, if Uhuru Kenyatta mwenye walikuwa wanavaa mpaka trouser, viatu, tai ambazo zinafanana na William Ruto, betrayed William Ruto, what will convince you that soon and very soon William Ruto will not betray RIGATHI GACHAGUA? Because in politics we do have two constants. One, interest, ukipenda mvuto, and two, betrayal, ukipenda kitu ambacho kinaitwa usaliti. Na ukiweza kuangalia hapa nchini tumeweza kuona tayari William Ruto ameweza kuonyesha nia kwamba ifikapo 2027 RIGATHI GACHAGUA akiendelea kufanya haya mambo yake ambayo anaendelea kufanya hivi, huenda akamreplace kama deputy president hapa nchini, aweze kumweka aidha Musalia Mudavadi ama aweze kumweka Ndindi Nyoro. Na tayari William Ruto ameweza kuconfirm kuelekea kwa Mlima Kenya kwamba RIGATHI GACHAGUA sio kingpin wa Mlima Kenya. At least tungesema eti kwamba ni Maina Njenga ndiye anapita pita upande wa Mlima Kenya, tungesema kwamba wanagombeana. Lakini sasa ukiweza kuangalia RIGATHI GACHAGUA, Ndindi Nyoro wanang'ang'ania kingpin. And that's why umeweza kuona Ndindi Nyoro akipita kwenye vijiji hapa hapa na pale Mount Kenya, mara ndio yule upande wa Nyanza. Lakini je, unahisi ni kwa nini RIGATHI GACHAGUA aliweza kukosekana kwa huu mkutano? Hilo ndilo nataka niweze kukueleza, lakini kabla ya hapo, wacha nichukue nafasi hii mpenzi mtazamaji, niweze kukukaribisha ikiwa wewe ni mara yako ya kwanza kuweza kutupata, tafadhali piga subscription, like video, bonyeza kengele, alafu uweze kushare kanda hii kuelekea kwa grupu 1 2 3. Tafadhali tuambie eneo ambalo ulipo. Sababu number 1 ambayo iliweza kufanya RIGATHI GACHAGUA akakosekana kwenye huu mkutano wa State House, there is a cold war. Kuna vita baridi. Cold war, vita baridi, vile vya chini. Vita baridi unajua ni ile yenye hauwezi ukaonyesha majirani eti kwamba mnagombana. Unakuta kwamba kwa nyumba yako mama na mzee wanagombana, lakini hauwezi ukaambia jirani eti kwamba mnagombana, mnagombana tu kwa nyumba. There is a cold war in this Kenya Kwanza regime between RIGATHI GACHAGUA and William Samoei Arap Ruto. Ukiweza kuangalia hapo nyuma, William Ruto aliweza kujaribu kuweza kumpush Ndindi Nyoro aweze kukuwa kingpin wa Mlima Kenya, lakini hilo halikuweza kuwezekana kwa sababu liliweza kubackfire. Hii mipango yake William Ruto alikuwa nayo kuweza kuhakikisha kwamba Ndindi Nyoro anakuwa kingpin wa Mlima Kenya iliweza kuexpire because the moment walikuwa wanajaribu kupiga Gachagua vita, tuliweza kuona wafuasi wa Uhuru Kenyatta wakijitokeza kwa wingi. So ikawa kwamba the moment Ndindi Nyoro anaendelea kujitangaza eti kwamba sasa yeye ndiye atakuja kuwa vice president ifikapo 2027, wafuasi wa Uhuru Kenyatta uliweza kuongezeka. So William Ruto akaona aibu, akafanya nini? Akaacha. Angalia, juzi tumeweza kuona Oscar Sudi, mbunge wa Kapseret, aliweza kumhost mtu ambaye anaitwa Ndindi Nyoro. Kiborek, mbunge wa wapi huko? I think ni Mogotio, aliweza kumhost Ndindi Nyoro, wakaenda kwenye function ambao waliweza kuandamana na huyu women rep wa Bomet ambaye ni Toto pamoja na watu wengine. Kama kuna watu ambao wameweza kufuatilia siasa, nothing happens without a reason. Hawa wabunge ambao waliweza kumhost Ndindi Nyoro walikuwa wanajaribu kuweza kucommunicate kitu fulani kuelekea kwa Gachagua, because Gachagua might be asking himself why William Ruto allowed that function to happen. There is a cold war in Kenya Kwanza regime. Reason number 2 ambayo iliweza kufanya Rigathi Gachagua akaweza kukosekana kwenye hii function ya State House, there is what we call scare of Ndindi Nyoro. Rigathi Gachagua ameanza kumuogopa Ndindi Nyoro. There is no way ungeambia Rigathi Gachagua aende upande wa State House kipindi ambapo Ndindi Nyoro maybe yuko upande wa Mogotio katika constituency yake Kiborek, yuko upande wa Nyanza, yuko upande wa maybe Mlima Kenya, anaendelea kuconsolidate, anapata wafuasi, alafu hiyo mwambie aende State House. So that's why tuliweza kuona Rigathi Gachagua alikuwa upande wa Laikipia kuweza kuzungumza na wabunge awalete pamoja. And that's why siku za hivi karibuni, kama wewe ni mfuatilizi wa mitandao ya kijamii yake Rigathi Gachagua, ameanza tabia ambapo unapata kwamba kipindi ambapo yuko function upande wa Mlima Kenya, ana list wale wabunge wote ambao waliweza kuandamana naye kwenye function zake. Hiyo ndio reason number 2. Reason number 3 ambayo iliweza kumfanya Gachagua kutohudhuria kwenye ule mkutano ni uwepo wa Musalia Mudavadi kwenye ule mkutano wa State House. Kama wewe ni mfuatilizi wa siasa za hapa nchini, unaweza ukaniambia kwamba inaonekana kwamba kuna vita baridi kati ya Musalia Mudavadi na Rigathi Gachagua. Hawa viongozi wawili ni kama wanapigania mamlaka, na uwezi ukaniambia ama utaweza kukuwa shahidi nami kwamba there is no any photo ambayo imeweza kutoka State House ikimuonyesha Gachagua wakiwa pamoja na Musalia Mudavadi. It's either Gachagua wakiwa na Musalia Mudavadi pamoja na William Ruto akawa katikati. Lakini sasa eti wako Gachagua na Musalia Mudavadi pamoja, unless ikuwe cabinet meeting na wanakaa mbalimbali. Na ukiweza kuangalia mtu kama Musalia Mudavadi ndiye anapigia Raila Odinga kampeni aweze kukua African Union Chair, na mtu ambaye anaitwa Gachagua ni kana kwamba hataki Raila Odinga aweze kupewa ule wadhifa, because tangia William Ruto alipoweza kutangaza kwamba atakuwa na endorse Raila Odinga, hatujaona Gachagua akijitokeza kuweza kumpigia kampeni Raila Amolo Odinga. Hatujaona akizungumza chochote. So presence of Musalia Mudavadi katika ule mkutano, it might be scared Rigathi Gachagua not to attend. And finally, kulingana na mimi, kuna kuharibiana jina. Sababu ya mwisho, kuna kuharibiana jina ambako maybe kumeanza ndani ya serikali ya Kenya Kwanza. There is an act of sabotage. I think juzi tuliweza kuona mtu ambaye anaitwa Moses Kuria akilia kwamba there is an internal sabotage. Yaweza ikawa kwamba there is an internal sabotage katika serikali ya Kenya Kwanza ambayo iliweza kumfanya Rigathi Gachagua kutoenda ule mkutano wa State House. I think some 2 weeks ago tuliweza kuambiwa kwamba Oscar Sudi called Rigathi Gachagua akamwambia kwamba ninataka mkutano wa urgent. Lakini kipindi ambapo Oscar Sudi aliweza kufika kwenye lango lake Rigathi Gachagua, security team ikamsimamisha. Na katika ile ya kusimama wakaweza kuvurutana na maafisa wa polisi ambao wanachunga lango lake Rigathi Gachagua, so akatoka akaenda. Kipindi ambapo alitoka akaenda, alitusi maafisa wa polisi akiwaambia kwamba State House mimi siulizwi, nyinyi ni akina nani muweze kuniuliza. So yaweze ikawa kwamba there is an internal sabotage ambayo inaendelea. Lakini je, Kulingana na wewe, unahisi ni kitu gani ambacho kiliweza kufanya Rigathi Gachagua kutofika kwenye ule mkutano wa State House? Sema nasi na rejea mingi tena zaidi. Jina langu nafahamika kama Mr. Eagle 8.